Crazy Rocket now available on PMBet.
JR, mambo vipi ndugu yangu?
Ah, mambo sio mambo.
Mambo sio mambo.
Mambo sio mambo, mambo yaelezeki, hali ni mbaya.
Mambo hayaelezeki. Hali mbaya.
Hali ni mbaya.
Leo
Yaani Wazalamu wanasema baskeli ya miti.
Baskeli ya miti.
Baskeli ya miti. Tulikuwa kwenye down, ngoma imeshuka, sasa tumefika kwenye level. Hali mbaya.
Hii leo tunahitaji leo.
Ah, hii leo cha kwanza mimi kama mwanamichezo ambaye nimekomaa kwenye mpira.
Hii gusa nini?
Hii cha kwanza ni kumpongeza mpinzani.
Mpinzani.
Mpinzani amekuja na tactical game, anazuia kidogo, anashambulia kidogo ili apate kile ambacho kilichomtoa kule kumleta Tanzania. Na ameafford, amekipata, amepata na pointi moja na ameondoka na kitu mkononi ambacho kimempeleka robo finali.
Sawa, unadhani Young Africans leo mlikwama wapi?
Actually mimi sio kocha, lakini mpira naangalia kwenye uwanja, naangalia mpira kwenye uwanja mimi binafsi, na simfundishi kocha kazi yake. Mapungufu yalikuwa nadhani kwenye sehemu moja ambayo ilitakiwa ipushiwe mapema kabla ya kipindi cha pili. Mimi binafsi nilipenda sana Kennedy Musonda kwenye mechi asingeanza, angeanza Pacome Zouzoua.
Angeanza Pacome.
Sijajua labda hali ya kiafya ya Pacome labda ilisababisha hii scenario kutokea, lakini mimi binafsi kama ningekuwa ni kocha, kwa sababu hii mechi ilikuwa sio mechi ya kuchekesha. Yaani mechi ya leo kwa Yanga ilikuwa sio mechi ya majaribio wala mechi ya kuchekesha. Hii mechi ilikuwa ni ya maamuzi kupata pointi tatu tu na sio kupata sare wala kwenda kufanya kitu kingine. Pacome Zouzoua itakiwa aanze hii mechi kwa sababu ukimwangalia deeply Kennedy Musonda anafika sana kwenye 18 ya mpinzani, lakini mara nyingi sana huwa anacheza back pass ambayo mara nyingi sana akiwa amepata chance anarudisha sana mipira kwa Mudathiri Yahya. Na Mudathiri Yahya leo approach yake ilikuwa ni nzuri ya kukaa na pasi, ila maamuzi alikuwa yuko nyuma sana kwenye maamuzi. Alikuwa anapata pasi vizuri, lakini alikuwa mzito sana kwenye kutoa decision ambayo ilitupelekea sasa wao wakawa wako compact pale katikati, wakawa wamemiliki namba 8 na namba 6 yetu. Ingawa Aucho alikuwa yuko very wide, alikuwa anafungua sana timu, lakini wao wakawa wanatumia sana backline. Umeona, wakawa wanatumia sana backline, wakawa wametuwini. Kocha aliangalia Yanga wao wanachohitaji ni ushindi peke yake. Wakaona sawa. Na Yanga ili akuwini lazima upishane naye. Ndio ili Yanga akufunge lazima upishane naye, kwa sababu Yanga yeye anatumia mipira mitatu nyuma, mipira wide anatumia mbele. Kwa hiyo kocha wa MC Alger inabidi naye tumpongeze, kajua tactical ya kocha wa Yanga Sead Ramovic, akaenda akawin ile situation na kupata kile ambacho kilichomleta. Actually mimi kama mshabiki wa Yanga na mwanachama na mshabiki ambaye najua mpira, mimi cha kwanza nampongeza mpinzani basi.
Sawa sawa. Kwa aina ya mchezo ambayo wameionyesha Young Africans leo, nadhani kwenu kama mashabiki limewapa funzo lolote la mchezo katika michuano hii ya kimataifa? Kuna funzo mmelipata kwenye michuano hii?
Mimi kwa kocha atakuwa amepata funzo, atakuwa amepata funzo kwa sababu kuna mechi za trophy na mechi za trial. Mechi za trophy inabidi usimjaribu mchezaji. Trophy ni zile mechi ambazo zinataka matokeo, yani zipo kwenye mzunguko wa kutafuta pointi. Trial ni mechi ambazo aidha za kirafiki au za kuweka fit, za kumweka fit mchezaji. Kwa hiyo mimi nadhani kocha amepata funzo kwamba kuna mechi za trial na mechi za trophy. Mechi za trophy anzisha watu ambao wanaenda kukupa matokeo mapema. Hichi kipindi cha kwanza ambacho Mwarabu alikuwa anapigwa sana na jua, ndio itakiwa aweke watu ambao wangeenda kupelekea matokeo chanya kwa hii timu. Lakini yeye simfundishi kocha, actually ni mshabiki wa Yanga na ni mwanachama.
Una uhuru wa kuzungumzia mpira.
Yes, na uhuru wa kuzungumza mpira. Simfundishi kocha, ila amemiss kitu ambacho Kennedy Musonda alitakiwa asianze kwenye hii mechi. Binafsi ni mshabiki wa Yanga na ni mwanachama, nimepokea matokeo, nitakuwa ni funzo kwa mwakani, ila nimeniumiza sana, nimekosa zile pointi za kukaa kwenye namba 5 pale kwenye renki ya CAF.
Kwa hiyo lengo lilikuwa kwanza ukae kwenye namba 5.
Bas ndio ushindi. Yaani kukaa kwenye namba 5, yani sisi tulikuwa na malengo mawili, objectives zilikuwa ni mbili, kupata pointi 3 na kupata pointi za kutupeleka namba 5.
Mbili. Sawa sawa.
Bas hakuna yani yes, itakao mimi nikae namba 5 niende robo finali.
Ambapo mtani wako alikuwa namba 7.
Hizo ndio objectives za hii mechi ya leo. Lakini mechi tumeenda kupoteza, tumekosa vyote.
Mmekosa vyote.
Actually sasa ni njia ambayo inatupeleka sasa kwenda kufanya revision ya hii mechi, kukiendea kitu kimoja kikubwa ambacho kiko mbele yetu ambayo ni ligi ya NBC.
Hapa tumeachana napo sasa. Inabidi mentality za mashabiki pamoja na wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi na viongozi wote wa Yanga. Hili limeishia leo tarehe 18. Hili limeishia leo tarehe 18.
Na mmetolewa mapema kabisa hatua ya makundi.
Tumetolewa hatua ya makundi, limeishia tarehe 18. Tusiwe na mentality tunaenda kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar, tusiwe na mentality kwamba tumetolewa kwenye klabu bingwa. Tumeshatoka, tunaangalia stage ya pale mbele ndio kilichobakia. Kwa hiyo actually ni kujipanga na mechi zinazofuata, mambo mengine yataendelea inshallah.
Unadhani mlikuwa uwezo bado wa kushiriki michuano hii bado upo kwa Yanga?
Uwezo ulikuwepo, ni emergency ndogo ndogo tu.
Ni dharura tu.
Na sasa hii ndio inatufu sisi mashabiki sasa inabidi tusiwe mashabiki maandazi. Hivi ndo tunafunzwa mpira sasa. Huu ndo mpira jinsi ulivyo. Toka nyumbani jua naenda kucheza dakika 90 uwanjani. Mpira wa sasa hivi hauna si kwamba si fulani si kaniroga si na nini. Angalia, chukua mfano mmoja.
Kuna uchawi.
Mimi binafsi matokeo kama haya yakitokea nachukua mfano mmoja tu. Mwangalie Real Madrid versus Barcelona. Karibia mechi ya tatu anaingia anapigwa 4, anapigwa 5, anapigwa 4. Kwa hiyo unapopata matokeo negative inabidi umwangalie mpinzani wako ambaye unacheza naye ni nani.
Sasa kisa Lazaro.
Mpinzani ambaye tumekutana naye kaja na approach na ametuwini.
Lakini mtani wako nilikuwa nazungumza naye pale ananiambia kwamba mliwaimba sana kwamba wao ni mwaka robo robo, lakini nyinyi mpaka sasa mna robo moja tu.
Mtani kwanza yeye sasa hivi ameambiwa kwenye hili dimba. Kwanza mimi hapa sijakuja kumzungumzia mtani.
We.
Kwenye hili dimba atakiwa akae mita 1000 Mwembe Yanga ndio kuna TV yao kwenda kuangalia upumbavu wao kesho.
Kwa nini?
Kwa sababu wao ni wahuni, wavuta bange na wapumbavu.
Kwa nini? Mbona hasira sasa? Moyo utulize kidogo.
Wameshakuwa confirmed. Simba mwaka robo Kolo Dadi ameshakuwa confirmed mpaka CAF. Mpumbavu, akili hana, mvuta bange, anatakiwa kae kwenye huu uwanja wa Benjamin Mkapa mita 1000. Hatutaki kumuona Uhasibu, hatutaki kumuona pale pale baa, hatutaki siku kumuona kule baa. Anatakiwa akae mita 1000 mbali na huu uwanja. Si Gwambina tumtaki kumuona.
Angalia kwenye television.
Tumempangia na amepangiwa na ninavyosikia ile TV alofungiwa pale kesho ambapo anaenda kufungiwa, kipindi wanaangalia ile trophy yao, kuna kikapu kitakuwa kinapita pale. Kikapu kile cha nyuzi zile za mikoche zile.
Uzalendo wa kuchangia timu.
Kuna kikapu kitakuwa kinapita. Haya jamani, mwenye 200, mwenye 300.
Kwa nini hujachangia kwa mtani?
Mimi nimechangia shilingi 50 jana.
Shilingi 50.
Shilingi 50. Na bahati tu nimefuta.
Mbona ndogo mtani?
Zote nitakuwa nimefuta kwa sababu haina umuhimu kwenye simu yangu.
Mbona ndogo?
Haina umuhimu kwenye simu yangu. Nimemchangia shilingi 50, lakini kikapu chao kitapitishwa pale Mwembe Yanga kesho.
Na wewe utakuwepo ukimwangalia mtani.
Hana umuhimu, hana umuhimu wa kumwangalia, hana umuhimu wa kumwangalia.
Anatamba amefuzu.
Alafu mimi nashangaa wamefuata nini hapa kwenye ya waende bwana wewe, wasichanganye hapa.
Maendeleo hayana chama. Kwenye swala la mtani wanasapotiana.
Wanataka kuonekana mjini kwa nani kupitia mafanikio ya watu wengine bwana.
Hivi una simu kubwa?
Hii hapa.
Unayo eh?
Tena
Hebu fanya kama unamwangalia Ahmed Ally.
Samsung S20 Plus.
Mvutie picha mtani wako. Mvutie picha mtani wako.
Wala atishi.
Atishi. Anatamba huko Instagram.
Kama najiamini, umesikia?
Wanawake.
Kama najiamini tutakutana. Sisi ni people, tutakutana. Sina najiamini, nampiga mkono tena hapo.
Kwenye ligi.
Sichekeshagi mimi. Si ananijua. Kama kuna kolo yote anajiamini hapa, aje hapa.
Hauchekeshi. Aseme.
Niongee naye. Atucheke sisi tutacheke. Yaani sisi tutachekesha kote.
Kajitokeza bwana. Kajitokeza bwana. Kajitokeza bwana, kajitokeza.
Anasemaje?
Anasema mtapigwa 5.
Ana nini? Kwenye ligi ana nini?
Nani?
Huyu hapa mtani wako.
Nani anaongoza ligi? Nani anaongoza ligi?
Wewe pointi moja.
Wewe umeingia robo leo?
Leo sijaingia.
Tulia, kamdomo punguza.
Kamdomo ka nini sasa?
Punguza kamdomo.
Wewe unajiamini?
Kamdomo.
Wewe unajiamini?
Najiamini vibaya mno.
Lete timu yako hapa. Lete details za ligi kuu.
Ligi kuu nani anaongoza ligi?
Lete details babu, lete details.
Kinara wa ligi huyu.
Mimi na wewe lete details.
Kinara gani?
Lete details. Lete details zako. Mechi ngapi umelifunga?
Dada anaingia kati, kati kati dada anaingia.
Nataka anzishe vurugu.
Anasema yeye ni kinara.
Kinara.
Ni kinara kwa penalti.
Naomba nikuulize dada swali.
Subiri nikuulize swali.
Bwana wameungana bwana.
Kwa Dodoma Jiji, mechi ya Dodoma Jiji, refa asingekupa pointi zile 3 za penalti.
Hata Pamba.
Ungeshinda ile mechi.
Hata Pamba.
Achana na Pamba. Mechi ya JKT, unakumbuka mechi ile?
Dodoma Jiji.
Achana na Dodoma Jiji.
Mwambie Dodoma Jiji.
Mechi ya JKT, unaikumbuka?
JKT ashasahau.
Mechi imeshaisha, refa anaweka Tuta hapa.
Nisikilize dadangu. Nisikilize.
Watetezi wameongezeka. Ngoja kwanza.
Ngoja. Mbona kama mnamuonea Dodoma Jiji? Ah, usimkimbize, usimkimbize. Njoo tuongee fact.
Wamevamia show isiyowahusu.
Nini? Njoo mwache.
Uwanja hauwahusu, tumewaambia mita 1000.
Usimkimbize. Njoo mwache eh.
Amerudi.
Twende.
Yuko
Ulikuwa unamuonea dadangu.
Taratibu, taratibu.
Njoo unasemaje? Ngoja nimsikilize huyu.
Twende. Tulia, taratibu eh.
Akae hapa, tunampa zawadi.
Twende.
Ah, twende taratibu.
Tunampa zawadi.
Haina shida, twende sema.
Nakwambiaje?
Sawa.
Kama mheshimiwa, ulimuuliza nini?
Kama
Goli.
Alikuwa anamtajia magoli ya penalty.
angalia simu hapo.
Alikuwa anamtajia magoli ya penalty.
Simu yangu wewe.
Alikuwa anataja magoli ya penalty.
Alikuwa anamwambia
Angalia simu, angalia simu.
Magoli ya penalty.
Wewe simu yangu nimekuuliza hivi.
Kumbusha magoli ya penalty.
Huyu anasema anaongoza, umeelewa kwanza point? Huyu amesema anaongoza ligi. Nikamuuliza sawa, yes unaongoza ligi. Kwa pointi ngapi? Akasema kwa pointi 1. Nikamwambia okay sawa. Mechi na Dodoma Jiji. Refa alifunika. Dakika ya 90 na refa anafunika penalti. Refa asingetoa ile penalti ungekuwa unaongoza ligi.
Ah, ngoja nimjibu.
Subiri nimalize. Umeshanisikiza vizuri? Mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya JKT. Mechi imeshaisha. Refa anafunika. Wewe hapa huko ni mbali.
Nimuulize swali.
Hapa CAF Champions, hapa Confederation.
Mechi nyingine na Union. Tulia tulia.
Mechi ya Coast. Dada, mechi ya Coast. Nani? Anaenda kushambulia anaitwa nani?
Kasahau. Kashasahau
Mimi nakwambia mpaka jina bro, mimi ni mchezaji, mimi mshabiki.
Mshambuliaji.
Mshambuliaji.
Twende.
Haya, mjibu sasa.
Nataka nimwambie. Ushawahi kwanza.
Anaenda kufunga.
Ushawahi kwenda
Refa anakataa. Haya, anasema mechi imeisha.
Haya.
Nikukumbusha hizo ni pointi 6 ambazo pointi zako zina mashaka mashaka. Bado hujakutana na mimi. Mimi mechi pointi zangu bro, nakuja kuzichukua kwako.
Lakini ni sita hizo. Haya, subiri kwanza.
Ukiwa hujaoga, hujapiga hata mswaki, twende uliza.
Nakuuliza swali.
Twende.
Ushawahi kwenda kwenye sherehe wewe ukakosa ubwabwa?
Hapana.
Hujawahi. Ah, basi ehe.
Sijawahi.
Maana halisi ya ubaya ubwela ndio hii. Muhimu pointi hizi.
Naam. Aha.
Subiri. Sijamaliza, nilikuacha umalize kuongea. Kwa hiyo ukisema kuna penalti sijui imechezwa na mechi ya Dodoma Jiji imefunikwa. Sijui mchezaji alishika, sijui alifanya hivi. Nakukumbusha tu.
Ehe.
Wewe ushawahi kuona mchezaji kafunga goli na mkono?
Sijawahi kuona.
Hujawahi kuona eh? Subiri.
Ila nimemwona Maradona.
Maradona. Aha. Kumbuka hizi kiunzi cha juzi juzi.
Wewe umezaliwa unajua unacheza na kadi yangu ya kliniki.
Kumbuka hichi kiunzi cha juzi juzi.
Ndio.
Kuna beki wa ni wa Yanga. Subiri, twende.
Twende sema.
Kuna beki ni wa Yanga eh? Alifunga na nini?
Goli la ushindi.
Hakufunga goli la mkono. Mimi nakataa.
Subiri, subiri kaka. Alifunga goli la ushindi.
La ushindi. La ushindi.
Okay, futa goli la Baka.
Tufute.
Futa.
Alifuti. Aliwezi kufutika.
Wakati tunashinda. Sikiliza.
Alifutiki.
Wakati tunashinda.
Basi tuache hiyo.
Wakati tunashinda ile mechi, Baka tuko tunaongoza chuma 3. Umeshasikia?
Akaongeza.
Na wewe mwenyewe uli ujue kwamba ile goli limefungwa labda limegusa mkono. Ni mpaka utulie sana. Lakini penalty ya Dodoma Jiji, uli unakumbuka ilivyokuwa? Situation ilikuwa situation gani?
Ndo nakuuliza hapa, hata iwe situation gani, ndo nakwambia pale maana ya ubaya ubwela ndo huu.
Twende.
Wewe ulikuwa hujui. Yaani muhimu point hizi kila mmoja ashinde mechi.
Mechi zetu sio? Dada yangu, ngoja nikwambie kitu.
Sikiliza.
Kwenye hii mechi ya leo tuliocheza leo, hii mechi tuliocheza hapa Benjamin Mkapa, unanisikiliza vizuri?
Nakusikiliza.
Adui wa mtu ni mtu. Uwe na usiku, uwe na
Nani adui sasa?
Ngoja nimwambie kitu.
usiku mwema.
Ngoja nimwambie kitu. Usiondoke.
Lakini ni hivi, sisi ni people.
Subiri.
Mtakutana.
Usiondoke.
Tutakutana. Na sio mbali, ni match.
Ngoja nimwambie kitu kimoja. Usiondoke, ngoja. Usiondoke, njoo.
Endelea na wananchi.
Njoo.
Endelea na wananchi.
Mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Mechi ya leo Yanga walicheza kwenye quality nzuri sana. Na ball position kama hawajui wao ndio wameongoza. Si ndio hivyo? Lakini unaenda kuona ni madhaifu machache ambayo yameenda kufanywa na Ramovic amesababisha Yanga leo asipate nini? Ushindi. Hiyo iko wazi kwa sababu haiwezekani timu inacheza inalinda defense.
Ambayo ni yapi?
Umeona? Alafu wewe unaenda kuweka mastriker watatu ambao kwenye mastriker hao unajua kabisa quality ya Msonda ni speed. Umeona? Kwenye ball control zero. Quality ya Clement Mzize yule ni goal getter, anawaza tu kufunga muda wote. Kwa hiyo hata akipata mpira anaangalia nini? Goli. Kwa hiyo hana uwezo wa kutulia na nini na mpira na kuangalia nipitishe mpira wapi. Ni mathematics tu anatakiwa itumike pale. Kocha alishindwa kumtumia Pacome Zouzoua na Clatous Chota Chama na Aziz Ki pamoja na Mudathir Yahya basi. Hao watu ndio kwa leo wanamaliza nini? Wanamaliza mchezo. Hao watu unaenda kuwaingiza kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza wote kuna Dube, kuna Msonda, kuna nani? Kuna Mzize. Je, nani mpishi pale? Mpishi ni nani? Mpishi unamtegemea Aziz Ki? Aziz Ki sio mpishi.
Umeona? Ukija Mudathir haya hawezi kupika peke yake, hawezi kusababisha kitu peke yake cha kuweza kufanyaje? Yule ni mtu ambaye anafanya uwanja uwe mpana, wachezaji waonekane kila kona, lakini akiwepo mtu kama Clatous Chota Chama ana uwezo wa kutuliza mpira, ana uwezo wa kupunguza. Ukipiga hesabu wale leo wameweka mabeki, subiri.
Kaka.
Subiri kwanza. Leo wale wameweka mabeki 6.
Hao watu kipindi cha pili wameingia hujaingia?
Subiri sasa, subiri nimalize.
Nijibu swali.
Mabeki 6.
Subiri.
Waarabu wameweka beki 6.
Ngoja.
Dada, hujaangalia walivyocheza?
Mama nisikilize. Mimi
Subiri.
Njoo mbele ya kamera mama.
mama nisikilize.
Njoo mbele ya kamera.
Nataka nimuulize swali moja.
Ngoja subiri kwanza, subiri. Subiri, unasikia?
Kasema kwamba
Waarabu leo wameweka mabeki 6. Kama huja kufuatilia. Mabeki wao namba 2 wamecheza hawa.
Acha nimletee sina
sijakataa.
Namba 3 wamecheza hawa. Wangapi hao? Namba 5 na namba 5 na namba 4 wangapi hao? 6. Alafu hawakuweka winga hata huyu.
Katai anachokizungumza yeye, sawa. Nataka nimuulize maswali. Kasema kwamba kocha wa Yanga kazingua. Kamweka benchi Pacome na Chama, si ndio?
Na Chama.
Ndio tegemeo lako ambao wangeanza wangefanya matokeo. Wangeleta matokeo.
Kwa mechi ilivyokuwa ile, kwa mechi ilivyokuwa.
Sawa.
Sikia sasa.
Subiri. Hiyo Chama na nani na Pacome kipindi cha pili wameingia hujaingia?
Ngoja nampigia, nimezima, tutapiga mahesabu hivyo hivyo.
Imezima bwana.
Hii calculator kwa ajili ya nini?
Mnapiga mahesabu. Subiri nimpige mahesabu.
Ndio. Twende kazi.
Mabeki nyuma wako
Mimi
Twende kazi.
6.
nataka nijibu swali langu, mbona nataka
Mabeki subiri.
Ngoja kwanza.
Ndio
uruke
Ngoja kwanza.
nakujibu.
Piga mahesabu.
Ngoja.
Jibu swali langu.
Ndio nakujibu.
Pacome na Chama umeingia hujaingia?
Wameingia, ndio nakupigia mahesabu.
Taratibu basi ndugu zangu.
Wamefanyaje?
Taratibu ndugu zangu.
Wamefanyaje?
Wamecheza. Ndio nakugawanyia hapa.
Taratibu kwanza.
Wamefunga?
Subiri,
Wamefunga?
Haya, piga mahesabu.
hawajafunga.
Nisikilize.
Kwa mpole.
Game yetu ya leo. Sawa. Simba waliicheza kabla.
Naona sikiliza, haya, mwache aende.
Jamani, unaona ngoja kiwale.
Ngoja subiri nimalizie kwanza. Nampigia mahesabu dada. Mashabiki wa Yanga walishindwa kuelewa na kocha wao walishindwa kuelewa. Naingiza kwenye kitabu. Umeona?
Tupe calculator.
Mabeki wako 6. Ndio. Umeona? Kuna ishara mabeki wako 6, si ndio hivyo? Haya. Nje kuna nani? Kuna Chama, nje kuna nani?
Pacome.
Kuna Pacome.
Unajumlisha.
Najumlisha wachezaji hao wawili.
Unapata ngapi?
Na unapata mabeki 8, umeona?
6 plus 2 na kuwa 8.
Sasa unakuja kwenye calculation sasa pale. Unamchukua Chama unamweka pembeni, unamchukua Pacome unamweka pembeni. Hao ni watu wangapi? Wamebaki wangapi? Watu 6. Ili hesabu iende vizuri. Wachukue watu watatu waweke kwa nani? Kwa Clatous Chota Chama. Alafu wachukue watu watatu waweke kwa nani? Kwa Pacome Zouzoua. Kuna baki nani? Kuna baki beki gani pale? Kuna baki free, umeona? Kuna Clement Mzize. Umeona? Clement Mzize, Chama kashachukua watu wake watatu. Watu watatu wengine wako wanamlinda nani? Pacome Zouzoua.
Pacome kule.
Unapeleka mpira taratibu kwa Clement Mzize. Basi Clement Mzize anaweza kuscore. Leo Mzize alikuwa anafunga goli hata tatu. Wai inakuwa pia ule ukuta ulikuwa ni ukuta wa matofali. Calculator haidanganyi. Ule ukuta ni
Leo wana Simba mnakuja na calculator uwanjani.
Tunawaambia kwanza. Mimi mwanzo
Ilitumika hii, ilitumika kwa upande wenu.
Tulikuwa tunapiga mahesabu kwa sababu haya umemweka mabeki wako sita, mabeki wako sita, mabeki wako sita. Umemweka Mzize mbele, umemweka hivyo hivyo Mzize, Mzize, Mzize hivyo hivyo.
Sio Nzize bwana.
Umeelewa hujaelewa? Haya, unamweka Dube mbele, unamweka na Kennedy Musonda mbele. Umeona? Haya, hapo unakuja kuangalia mabeki wao wako sita. Umeona mabeki wako sita, unagawanya kwa tatu pale. Kila mmoja anaondoka, kila wawili wanaondoka na mchezaji huyu mmoja. Wataweza kuzuia mpira?
Hapana.
Hawezi, kwa sababu Kennedy Musonda ni spidi. Umeona Clement Mzize spidi. Umeona unakuja Mzize hivyo hivyo utajua mwenyewe.
Mzize Clement Mzize.
Unakuja na nani na nani na Dube. Dube ni tuseme ni body player. Yaani tuseme ni body player. Kwa wazungu hapo hujaelewa sasa. Hapo ndo nimekuacha. Umeona kwa wazungu watakuwa wameelewa.
Sema nini?
Subiri.
Jambo lenu mmefanikiwa bwana.
Kwa hiyo unaenda kuona kwamba kocha alishindwa kuelewa tu hicho kitu mwanzoni kabisa. Alafu akatazama mpaka kipindi cha pili. Hebu niambie mpira ulivyobadilika alivyoingia Clatous Chota Chama.
Jambo lenu limefanikiwa.
Alafu angalia ile chemistry iliyokuwa inachezwa na Pacome na Chama. Hebu angalia ile chemistry iliyokuwa inatumika pale. Unasema yes.
Ilikuwa ni nzuri. Jamaa amejaribu kuwafungua.
Chama kaweza kukeving mpira wa pia mpira wa hatari uliopigwa leo ni wa Chama peke yake.
Na ulikuwa hujapigwa hata mara moja wewe.
Wa Chama na hujapigwa hata mara moja. Chama peke yake. Na ule mpira umetoka kwa nani?
Kwa hiyo nawaambiaje sasa wananchi mara baada ya kutoka katika michuano hii?
Pacome chop. Mimi ninachoambia timu wanayo.
Timu ipo na quality wanayo.
Yanga wana kikosi kizuri, wana quality bora.
Na walikuwa nini kama ukiangalia wachezaji wengi wa Yanga walishiriki katika michuano ya klabu bingwa kule katika mchezo wa robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Ni ukiangalia idadi kubwa wachezaji ndio ambao wamecheza leo.
Sio idadi kubwa hata hivyo, kwa sababu sijamuona Maxi Mpia Nzengeli hajakuwepo leo.
Yao yao.
Lakini nazungumzia idadi kubwa kina Pacome, Azizi.
Wale wachezaji wenye uzoefu mkubwa kocha ndo alishindwa kuwaamini. Kwa ni wale wale wachezaji ambao walikuwa wanaenda kufanyaje? Kuleta ushindi leo. Kwa sababu mimi naamini mwenye uzoefu ndo anaweza kufanya kitu. Umeona? Mwenye uzoefu ndo anaweza kufanya kitu.
Kwa hiyo Yanga ana uzoefu.
Hana uzoefu.
Mwenye uzoefu ni nani kwenye michuano hii?
Simba.
Ni Simba.
Miaka 7 mfululizo.
Unakubaliana nayo?
Miaka 7 Simba mfululizo.
Kwa sababu gani? Fuatilia mechi za Yanga za ugenini.
Tunazofuatilia.
Anashinda.
Anashinda.
Lakini hapa Ndio maana nasema hivi, hawa wamecheza mechi zetu, wamecheza mechi yetu.
imekuwa ngumu.
Una robo finali 2, mimi na robo finali 7. Baba, hiyo ni hasira.
Sikiliza Ndugu yangu, sikiliza nikwambie.
Kwa sababu gani? Subiri, ngoja niongee basi. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Walishajua tukishinda game ya leo, sawa, tukiingia robo tunawashusha kwenye
Hapana, ulikuwa unaingia top 10.
Subiri. Tunawashusha kwenye rank ya nini? Ya FIFA. Wapo nafasi ya 5.
Leta calculator.
Tungeshinda leo, tungekuwa nafasi ya 5 leo.
Una pointi ngapi?
Wewe unafikiri wangekubali? Unafikiri wangekubali hicho kitu?
Pointi ngapi?
Nani
Wasingekubali hicho kitu dada yangu?
Mchome.
Sawa.
Mchome Mchome.
Mfumo ya mpira. Mpira. Subiri basi. Mpira una hivyo unavyofikiria wewe.
Leo ungeshinda.
Ngoja mimi nimalize hivi. Bwana wewe hongera kwa kufuzu hatua robo finali, na wewe nikutakie siku njema.
Baba wa taifa soka hili.
Calculator imefanya kazi leo.
Imefanya kazi.
Mahesabu. Jamani wana Simba mpo?
Tupo.
Mpo wana Simba, subiri mahesabu kidogo. Mahesabu.